Msikilizaji wa Radio Maria, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, karibu katika kipindi cha Pro Life, utetezi wa uhai, zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Juma lililopita tulikuwa tukizungumzia juu ya Bibilia na vidhibiti mimba, lakini tulikuwa tukitazama mada ya kufunga kizazi kwa wanawake na wanaume, lakini pia madhara yake ambayo yanatokana na kufunga kizazi. Kwa hiyo tuliweza kusikia mengi kutoka kwa wana Pro Life wenzetu ambao wamekuja kutuelimisha, madhara ikiwa ni makubwa. Jamani, ukifunga kizazi hautakaa daima, huwezi kupata mtoto, yani hakiwezi kufunguliwa. Ndo hivyo. Kwa wanawake wanakatwa kwa wanawake, kwa wanaume wanakatwa mirija na wanawake pia. Kwa hivyo basi ni madhara ambayo yanatokana na vidhibiti mimba hivi kwa wanawake na wanaume, madhara yakiwa ni makubwa. Mwanzoni tulianza kutazama juu ya vidonge vya majira, lakini pia juu ya vitanzi pamoja na sindano za kuzuia mimba, na vile vile tumeweza kutazama hivi kufunga kizazi. Leo basi tutafanya mahitimisho ya jumla juu ya Bibilia na vidhibiti mimba. Tunaye studioni da Grace Shayo Morrison, mwenyekiti yupo njiani, foleni zetu za barabarani tena ndo hivyo basi. Mwenyezi Mungu tunaamini atamfikisha salama hapa. Basi tutajumuika naye mwenyekiti wa Pro Life Tanzania Mzee Emil Hagamu. Mimi ni Happiness Mlewa, pembeni yangu Agata Kisimba. Tutasafiri pamoja mwanzo hadi mwisho wa kipindi. Utashiriki nasi kupitia ujumbe mfupi wa maandishi, ukurasa wetu wa Facebook Radio Maria Tanzania, like page yetu, utaona kile ambacho tumekuandikia. Shiriki pamoja nasi. Ukurasa wetu, mtandao wetu wa Pushi pia uko wazi, simu zetu pia utapata nafasi ya kuweza kushiriki pamoja nasi.
Ya Mungu Baba na sisi wanadamu, uasi unaoikumba dunia ni kazi yako moyo, ufarakano katika ndoa, utoaji wa mimba, kutupwa kwa watoto majalalani ni kazi yako.
Naam, tumsifu Yesu Kristo. Dada Grace.
Milele amina. Habari za uzima?
Njema tu, habari za tangu juma lililopita.
Aise, tunamshukuru Mungu anaendelea kutupigania.
Amina. Kama ilivyo desturi yetu, tunaanza kwa salamu, baada ya hapo tunamkaribisha Roho Mtakatifu aweze kutawala mahali hapa.
Asante sana. Mimi naomba nisalimie, alafu Hepi utaniongozea sala.
So mimi nisalimia kwa tuongoze kwa sala.
Hapana.
Haya.
Asante. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mwanakondoo ameshinda.
Tumfuate.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Asante. Karibu Hepi utufungulie kwa sala.
Amina. Mungu Baba Mwenyezi, tunakushukuru kwa mchana huu wa leo. Tunakuja mbele yako tena tukiwa na lengo moja, kuelimisha wasikilizaji wetu juu ya madhara mbalimbali ambayo wanaweza kuyapata wakiwa wanatumia vidhibiti mimba mbalimbali. Tunakuomba mchana huu wa leo kamguse kila mmoja wetu akaweze kusikiliza kwa makini, lakini basi elimu hii ambayo tunaitoa hapa ndani kupitia kipindi cha Pro Life, utetezi wa uhai, tukiamini kwamba uhai ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu, basi wasikilizaji wetu wakapate kuelewa na kuwa waalimu kwa wengine na kuacha kabisa matumizi haya ya vidhibiti mimba. Tunaamini kwamba Roho Mtakatifu wako yuko pamoja nasi kutuongoza kila lile ambalo litatoka katika vinywa vyetu, basi liwe la kubariki, kujenga na kuelimisha. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Karibu.
Asante sana, nashukuru kwa sala hiyo nzuri, na bila shaka kipindi chetu kimeshafunguliwa. Tunaomba tuendelee kama ilivyo ada. Tulikuwa tunaendelea na kipindi chetu cha Bibilia na Vidhibiti Mimba kwa majuma karibu matatu sasa, na leo tuko na mahitimisho ya jumla kuhusu vidhibiti mimba na Bibilia. Kwa wale ambao pengine hawakuweza kutufuatilia, najaribu kurudia yale ambayo tulikuwa tumezungumza kwa majuma ya nyuma. Wakristo wengi leo wanatumia vidhibiti mimba kama njia ya uzazi wa mpango, lakini hawajajiuliza mawazo ya Mungu ni yapi juu ya jambo hilo. Katika mawazo ya wengi, hilo ni suala la kijinga. Udhibiti wa mimba kama njia ya uzazi wa mpango limekuwa ni jambo la kawaida katika nchi zote zinazoendelea. Na kwa kweli jambo hilo ni la kawaida. Sisi watu wa nchi zinazoendelea hatuna tena haja ya kujiuliza. Kudhibiti mimba huendana na dhana za maendeleo kadiri wanandoa wanavyokuwa na watoto wachache kwa kudhibiti kuzaliwa kwa wengine. Basi inaonekana kama vile ukweli kuwa Wanandoa wanajiweka katika hali nzuri ya kupata maendeleo. Hata hivyo, kwamba jambo hilo limekubaliwa na wengi na sio ishara kwamba limepata kibali cha Mungu. Kanisa likichukua msimamo wake katika Biblia Takatifu tangu mwanzo wake limepinga vidhibiti mimba kwa kuviona kuwa ni dhambi kubwa. Leo hii baadhi ya wachungaji, mapadre na watumishi wote wa Mungu wanaona aibu kutetea msimamo huu wa Biblia na kanisa kwa kondoo wanaowaongoza. Sasa tulisema baadhi ya sababu mbalimbali ambazo zimewekwa katika Biblia. Zinasema kwamba Mungu alitoa amri yake ya kwamba zaeni mkaongezeke, na tulipata katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya kwanza aya ya 27 hadi ya 28. Wakristo waelewe kuwa amri ya kwanza kwa binadamu ilikuwa zaeni mkaongezeke. Amri hii ilirudiwa tena na tena katika Biblia. Kwa mfano Mwanzo sura ile ya 9 aya ile ya kwanza, sura ile ya 35 aya ile ya 11. Hoja yetu hapa ni kuwa hii ni amri ya Mungu, amri ya kwanza kwa wanandoa. Kwa hiyo matumizi ya vidhibiti mimba huonyesha ukaidi wa binadamu kwa neno la Mungu. Vidhibiti mimba huzuia watu kuzaana na kuongezeka. Kwa hiyo vidhibiti mimba ni vibaya. Hakuna popote katika Biblia panaposema kinyume cha amri hii. Kwa hiyo amri hiyo ni halali hata leo na hata milele. Na pia katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya 28 tunaona mchungaji Martin Luther alisema hivi: amewaumba waume kwa wake na kuwabariki ili wazaane. Kwa hiyo katika kitabu cha Kazi ya Luther volume 5 ukurasa ule wa 329, naye pia Martin Luther alikuwa anatetea habari ya uzazi, yani habari ya uzao. Pia sababu nyingine ambayo tulikuwa tunaiona kwamba katika Biblia ilikuwa inaonyesha msisitizo kwamba ni watoto ni baraka kutoka kwa Mungu. Kadiri wanavyokuwa wengi ndivyo inavyokuwa bora. Tunaona katika kile kitabu cha Zaburi 127 mstari ule wa 4 hadi wa 5, kitabu cha Nyakati sura ile ya 25 mstari wa 4 aya ya 5, 26 mstari wa 4 hadi wa 5. Kwa kadiri ya maandiko matakatifu katika Zaburi ya 127 mstari ule wa 5 inasema hivi: heri mtu yule aliyejaza podo lake hivyo. Kwa hiyo unakuta Biblia inaendelea kusisitiza namna gani uzao wa watoto ni baraka. Sababu ile ya tatu tuliona kwamba kukosa watoto ni laana. Kwa hiyo katika maandiko yetu tunasoma katika kitabu cha Hosea sura ile ya 9 mstari ule wa 10 hadi wa 17, Kutoka sura ile ya 23 aya ya 25 hadi ya 26, na pia Kumbukumbu la Torati aya ile ya 7, sura ile ya 7 aya ya 13 hadi ya 14. Sababu nyingine ambayo tulikuwa tunaendelea kuiona katika kitabu hichi, katika kitabu cha Biblia ni kwamba kisa kile cha Onani, Mwanzo 38 aya ile ya 8 hadi ya 10, Kumbukumbu la Torati sura ile ya 25 aya ya 5 hadi ya 10. Kisa kingine ambacho tunaendelea kukiona katika Biblia ni kwamba adhabu za kifo kwa makosa ya kujamiana. Tuliona kwamba katika maandiko matakatifu Biblia iliandika katika kitabu cha Walawi sura ile ya 20 aya ya 13, aya ya 15, aya ya 16, aya ya 18 na kitabu cha Mwanzo 38 sura ile ya 38 aya ya 8 hadi ya 9. Nasema Agano la Kale lilitaja adhabu za kifo 20 hivi. Agano Jipya linasema kuwa mifano hiyo imetajwa ili kuwasaidia Wakristo kuelewa mambo yanayomchukiza na kumpendeza Mungu. Napata katika Wakorinto wa kwanza sura ile ya 10 aya ile ya kwanza hadi ya 10. Mengi ya makosa hayo yanahusu yale ya kujamiana. Makosa ya kujamiana yalikatazwa yanaweza kugawanyika katika makundi mawili.
Kundi la kwanza ilikuwa ni makosa yanayohusu nani uliyefanya naye ngono, kwa mfano uzinzi, ngono na ndugu, na makosa mengine yaliyokatazwa kwa sababu ya kitendo chenyewe, yalikatazwa kwa sababu ya kitendo chenyewe. Lakini pia tuliangalia zaidi makosa ya kundi la pili bila kujali nani alifanya naye ngono. Makosa hayo ni mabaya kiasi, na hatimaye kundi hilo yapo makosa yafuatayo. Kwanza, ushoga wa kumwingilia mwanamume kwa mwanamume, tuliona katika kitabu cha Lawi 20 mlango wa 20 sura ile ya 20 mlango wa 13. Na pia mwanaume kumwingilia mnyama tuliona katika kitabu cha Lawi 20 mstari ule wa 15. Pia tulishirikishana kwamba mwanamke kuingiliwa na mnyama tuliona katika kitabu cha Lawi pia 20 mstari ule wa 16. Na zinaa na mwanamke aliye hedhini tuliona katika kitabu cha Lawi 20 mstari ule wa 18. Na katika makosa yote hayo kwa ujumla, sehemu zote tano hizi, jibu lake ni kwamba utasa, hakuna uzao unaoweza kupatikana kutokana na ngono ya namna hiyo. Hapa unaweza kuona kwamba sababu iliyofanya vitendo hivyo vilaaniwe na Mungu vinakatazwa na amri ya Mungu ya zaeni mkaongezeke. Kwa hiyo vitendo hivi vilikuwa vinakwenda kinyume kabisa na amri ile ya Mungu ya zaeni mkaongezeke. Tulishirikishana pia sababu ile ya sita ambayo ilikuwa ni kufunga kizazi, ambayo tulisema kufunga kizazi ni kufuru, kufunga kizazi kwa mwanamke ama kufunga kizazi kwa wanaume. Tuliweza kushirikishana kufunga kizazi, tukaeleza namna ya kufunga kizazi kwa mwanamke na mwanamume, na pia tukaeleza na madhara yake. Na pia katika kitabu cha Lawi sura ile ya 24 mstari ule wa 19 hadi wa 20, maandiko yameeleza wazi juu ya laana inayompata mtu ambaye amefunga kizazi. Pia sura ile ya 21 aya ya 17 hadi ya 20, na pia sura ile ya 22 aya ile ya 20 hadi 22, mstari ule wa 24 hadi 25, Kumbukumbu la Torati sura ile ya 23 mstari wa kwanza, Kumbukumbu la Torati sura ile ya 25 mstari ule wa 11 hadi wa 12. Nasema kufunga kizazi ni laana, ni kujidhuru. Mungu aliweka adhabu kwa namna kwamba adhabu ya kosa ilingane na kiwango cha kosa. Kwa hiyo kusababisha maumivu kwa binadamu mwingine ni dhambi. Kwa hiyo kufunga kizazi kwa wanaume, yaani vasectomy, au kufunga kizazi kwa wanawake, yaani tube ligation, ni dhambi. Kwa hiyo Wakristo tuelewe kuwa Bibilia inasema wazi kuhusu jambo hilo. Na pia tuliona adhabu ya kudhuru viungo vya uzazi vya kiume, tunapata katika kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 25 mstari ule wa 11 hadi wa 12. Sema kama watu wawili wakipigana na mke wa mmoja wao akashika viungo vya mwanamume mwingine kwa lengo la kumsababishia maumivu ili kumwokoa mume wake, mkono wa mwanamke huyo utakatwa kama atabainika. Katika haya hizo Mungu anasema hairuhusiwi kabisa kuingilia utendaji wa viungo vya uzazi, na haya hizi zinathibitisha hayo, zinathibitisha hoja za kuharamisha vidhibiti mimba kwa vile vinazuia utendaji wake wa kawaida. Hizo ni baadhi ya sababu ambazo tulisema kwamba Bibilia imeonyesha uwajibu. Sababu nyingine ilikuwa ni wajibu wa mwanamke katika kitabu kile cha Warumi sura ile ya kwanza aya 25 hadi ya 27. Mungu anasema tamaduni zinazokataa kumwabudu Mungu zinaadhibiwa kwa kupewa matamanio mabaya, na hali hiyo huanza kwa wanaume na wanawake Kubadilisha majukumu halisi ya wanawake na kuwapa yale yasiyo halisi. Na matokeo ya hali hiyo ni ushoga na baadaye ni mambo mengine. Na jukumu halisi la mwanamke ni lipi? Jukumu halisi la mwanamke ni kuzaa watoto. Tofauti za kibiolojia kati ya mwanaume na mwanamke zinazoelekeza katika hitimisho hili ni tofauti za kimaumbile kati ya mwanaume na mwanamke. Wanawake Mungu amewapa siku zenye hedhi, wanaume hawakupata siku zenye hedhi. Wanawake wanatoa maziwa, wanaume hawana maziwa. Wanaume wana tumbo la uzazi, wanawake wana tumbo la uzazi, wanaume hawana tumbo la uzazi. Wanaume wana viungo vya uzazi vya kiume na wanawake sio. Kwa hiyo Mungu alijua wazi kabisa viungo hivi vya ziada katika mwili wa mwanamke ni kwa ajili ya uzao na watoto, uzao wa watoto na sio vinginevyo. Ndio maana aliweka tofauti kati ya mwanaume, maumbile ya wanaume yakawa tofauti na ya wanawake. Kwa hiyo ndo Mungu akaona kwamba mwanamke ameumbwa maalumu kwa ajili ya kuzaa, patakaposhirikiana na mwanaume na kushirikiana pia na Mungu, Mungu akaweka baraka, basi hapo kiumbe mtu mpya anatokea. Leo tunasema mahitimisho ya jumla kuhusu vidhibiti mimba. Watumiaji huua watoto wao wachanga kabla wenyewe hawajajua kutokana na kuharibiwa mji wa mimba. Watumiaji wa vidhibiti mimba, unatumia vidonge vya majira, unatumia sindano, unatumia kipandikizi, basi unatumia kitanzi, unajikuta umeua mtoto wako bila wewe mwenyewe kujua kwamba umeua mtoto wako. Watumiaji huharibu uzazi wao ambao unatendewa kama vile ungekuwa ugonjwa. Watumiaji wa uzazi wa mpango wanaharibu uzazi wao bila kujua wanatendewa nini katika miili yao. Wanauchukulia uzazi kama ugonjwa, yaani kwamba badala ya kushukuru Mungu kwamba amekupa uzazi, basi wewe unaona kama Mungu amekupa kitu ambacho kinakusumbua. Kwa hiyo unahangaika kuangamiza uzazi wako wewe mwenyewe kwa kutumia madawa ya uzazi wa mpango. Dawa za uzazi wa mpango huwatendea watoto kama vile balaa la kuepukwa. Wakiendelea kukua, watoto hawa huuawa kabla ya kuzaliwa. Kwa hiyo dawa za uzazi wa mpango zinaua watoto na ni balaa, kwa maana kwamba watoto wanaonekana kama vile ni janga, kwamba si kitu cha maana sana katika maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo uzazi wa mpango unaharibu sana na kuua watoto. Matumizi ya dawa hizo huondoa mshikamano wa kindoa. Mwanamke anamwambia mume wake, nakupenda lakini uzazi wangu sitakupa, na uharibu. Kwa hiyo wanandoa wanashiriki tendo la ndoa, lakini mmoja anayetumia uzazi wa mpango hana amani na mwenzie kwa kushiriki tendo la ndoa la kikamilifu. Dawa hizo huwafanya wanawake wafikiri kuwa wao ni wagonjwa daima, wanakunywa dawa kila siku. Swali linakuja, je, hizo dawa zinatibu nini? Unameza vidonge vya majira kila asubuhi, au unachoma sindano ya Depo-Provera kila miezi mitatu, au unaweka kipandikizi? Ugonjwa wako ni upi? Ni uzazi ulio nao. Unakuta kwamba ni mtu anatumia kwa kukataa watoto, yani hana hamu ya kuhitaji kuwa na watoto. Kwa hiyo wanameza vidonge vya majira ili kukataa watoto. Watumiaji wa dawa hizo huwatendea wanaume kama maadui na kujenga uhusiano wa kiuhasama katika ndoa. Kama vile wanaume wanatoa sumu, uzazi wa wanaume ni sumu na utawadhuru. Lazima niuzuie kwa dawa au nikwepe kabisa. Kwa hiyo watumiaji wa vidhibiti mimba, yani wanawake, wanaona kama wanaume wao ni maadui, wana sumu, ndio maana wanakuwa wamechukua tahadhari ya kumeza dawa hizo kama vile kinga. Matumizi ya dawa hizo huharibu afya ya watumiaji. Mwanamke Anayetumia dawa hizi ni mgonjwa daima, mwili wake umeenea sumu sehemu zake zote. Na ni kweli kwamba wanawake wengi wanaotumia uzazi wa mpango wamelalamika mara nyingi, wanapata maumivu mara ya miguu, mara kipanda uso, mara pressure, mara kuona damu nyingi, mara kuona hedhi mfululizo miezi miwili mitatu. Kwa hiyo wana shida, wanaumwa kansa, yani kila mmoja ana shida yake. Kwa hiyo shida zinazowakuta wanawake katika matumizi ya uzazi wa mpango ni nyingi sana. Huwafanya wanawake kukosa uaminifu. Mume wangu hatajua sitapata mimba, nitaendelea na masomo yangu kama kawaida, ninaweza kubadilisha wanaume nipendavyo. Kwa hiyo uzazi wa mwanamke anayetumia uzazi wa mpango anaweza kukosa uaminifu katika ndoa yake, akijiamini kwamba anayo kinga, hata akifanya uhuni, akimwacha mume wake akienda kufanya ukahaba mahali popote, au akilala na wanaume wengi kiasi gani, ana uhakika kwamba hawezi kupata ujauzito. Kwa hiyo hizi pia zinasababisha uasherati, wanawake wanakosa uaminifu katika ndoa zao. Na uzazi wa mpango pia huleta mafarakano na kuvunja ndoa. Naleta ubaridi uletwao na matumizi ya dawa hizo, huleta chuki kwa tendo la ndoa kwa mume na ninapata starehe nje ya ndoa. Kwa hiyo wale wanawake ambao walitumia uzazi wa mpango, wengine walishuhudia kwamba walikosa kabisa hamu ya tendo la ndoa. Kwa kukosa hamu ya tendo la ndoa, ina maana kwamba mume unamuona hana thamani kwako. Kwa hiyo na mwanamume akiona kwamba kuna hali ya ubaridi katika nyumba, unakuta anatoka anaenda kutafuta mahali pengine. Kwa hiyo kwa namna nyingine ndoa nyingi zimevunjika tu kwa sababu ya matumizi ya uzazi wa mpango.
Nikushukuru sana dada Grace kwa kuweza kwanza kumkumbusha msikilizaji pindi ambapo tulianza ile mada ya Bibilia na vidhibiti mimba, vidonge, sindano, vitanzi na kufunga kizazi pia, lakini basi ukaweza tumefanya majumuisho ama mahitimisho ya hiyo mada yetu ya Bibilia na vidhibiti mimba na kumwelezea msikilizaji madhara mbalimbali ambayo anaweza akayapata kwa kutumia vidhibiti mimba hivyo ambavyo tumeweza kuvitaja. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba mwenyekiti tayari amekwisha kufika studio za Radio Maria. Mwenyekiti, pole sana na usafiri. Tunajua tena barabara zetu ndio hivyo, magari yanaendelea kuongezeka na kina sisi hapa tunataka tukachukue tena mabandarini, hali ni mbaya.
Asante sana. Kwa kweli hali ni mbaya kweli. Yaani leo sijui nisemeje, unatamani kuruka unashindwa. Unatamani mwambie polisi hebu ondoa magari yote mimi nipite, haiwezekani.
Nipite, haiwezekani. Basi tumshukuru Mungu kwamba umefika mwenyekiti, na tulikuwa na Dada Grace tunaongea juu ya mahitimisho ya jumla kuhusu ile mada ambazo tumeendelea kuzifanya Bibilia na vidhibiti mimba.
Nashukuru, nashukuru. Ndio, ndio. Ndio.
Ndio tumezungumza mengi. Dada Grace ameanza kuwakumbusha wasikilizaji wetu tangu tulivyoanza, kwa yule ambaye alikosa kusikiza mfululizo wa vipindi vyetu vya Bibilia na vidhibiti mimba, basi tumeweza kumkumbusha yale ambayo tuliweza kuzungumza, madhara mbalimbali ambayo wanaweza kuyapata wale wanaotumia vidhibiti mimba, lakini pia wale ambao wanafunga kizazi kwa wanawake na wanaume, madhara gani wanaweza kuyapata.
Yeah.
Karibu mwenyekiti.
Asante sana. Kwanza niombe radhi kama ambavyo umetangulia kusema kwamba nimechelewa kwa sababu barabara zetu za Dar es Salaam ni zile za zamani, miundombinu ya zamani na magari ni mengi, lakini pia utaratibu wa kuendesha magari barabarani ni mbovu kweli kweli, hatuzingatii sheria, basi unabanwa hapa na pale. Basi namshukuru Mungu kwamba nimefika. Sasa wakati Grace ananipigia simu, sasa mwenyekiti, utafanyaje huko? Nikamwambia niko barabarani. Basi kaambia anza unachoweza kuanza, mimi nitafika kuongezea pale ambapo huko umefikia. Lakini basi wakati na niko ofisini leo nikaenda kwenye internet nikapata mada moja ya ajabu sana.
Ndio.
Wanasema wanawake huko Ufaransa wanakataa kutumia vidhibiti mimba, hasa vijana wasichana hasa wa miaka 15 hadi 49, wanawake hawa 15 mpaka 49 wameamua sasa kwa makusudi kabisa kuamua kutumia vidhibiti mimba kwa sababu za kiafya na kwa sababu za kimazingira.
Ndio.
Na unaona jamani, mambo haya yanaanza huko Ulaya. Sisi hapa ndio tunakumbatia, wenzetu huko Ulaya wanaamua sasa kuacha kwa sababu za kiafya.
Sasa wanasema kwamba katika dokumenti hii ambayo nimeisoma hapa, wanasema kuanzia mwaka 2010 mpaka 2013 wanawake kati ya miaka 15 na 49 waliamua kuacha kutumia vidhibiti mimba. Sasa kwa asilimia ngapi? Asilimia 9. Wanasema kati ya asilimia 50 kwenda asilimia 41. Kwa hiyo kama watumiaji walikuwa asilimia 50 mwaka 2010, basi kufikia mwaka 2013 walikuwa 41, manake hapo 9 zimeshuka. Na hivyo hivyo wanapoamua kuacha njia hii ya vidhibiti mimba, wanaamua kukumbatia njia ya maumbile. Wametaja hapa periodic abstinence, yani unasema kwa mfano rhythm, kalenda. Wengine wataji ile ya Billings, lakini njia ya maumbile sasa wanaamua kuizingatia. Kwa hiyo mambo haya hata vidhibiti mimba vilianza huko Ulaya na vikasogezwa vikasukumwa kwetu tukidhani kwamba vinatufaa sana. Sasa watu wa Ulaya wanapoanza kuacha, na sio ajabu miaka mingi ijayo tutasikia tena serikali yetu hii viongozi wetu hawa wanasema jamani, sasa msitumie tena vidhibiti mimba, tumieni njia za maumbile. Ulaya mshaanza tayari. Basi wakati mwenzangu Grace anazungumza hapa, nitaka tuseme jambo moja, sio kama amelisema basi mtanisamee. Nitaka kuweka ule kwamba matumizi ya vidhibiti mimba huondoa mshikamano wa kindoa. Wanandoa kati ya mume na mke wanajenga mshikamano wa kudumu, mshikamano usioharibiwa. Lakini pindi mmoja anapoamua kutumia vidhibiti mimba, basi ule mshikamano wa dhati kati ya mume na mke unaondoka. Ni kama vile wanapofanya tendo la ndoa, lile tendo takatifu la ndoa, ni kama vile kama anayetumia vidhibiti mimba ni mwanamke, kwa mfano anatumia vidonge au sindano au vitanzi na vinginevyo, ni kama vile namwambia mume wake hivi, mume wangu njoo tukumbatiane, lakini uzazi wangu sitakupa kwa sababu nimeuharibu kwa makusudi. Na hali kadhalika kama mume ndio anaamua kutumia vidhibiti mimba, anamwambia mke wake maneno yale yale, badala sasa ya kuharibu mwanamume huyu anasema mimi uzazi wangu sitakupa kwa sababu nimeweka ndani ya mpira ili usiunganike nawe. Kwa hiyo kila mmoja inapotokea sasa kuvunjika kwa mshikamano huu, basi kila mmoja anaanza safari yake, kila mmoja anaanza safari yake, kila mmoja akielekea kwake. Kumkatalia mwenzi uzazi kwa kuharibu ni kumjeruhi kwa makusudi, kosa ambalo linajenga utengano katika ndoa. Mume hawezi kumpenda mke kikamilifu, hali kadhalika mke hawezi kumpenda mume kikamilifu kwa sababu ya uhusiano ulioharibika kati yao, kati ya mume na mke, kwa sababu unapotumia vidhibiti mimba unamkatalia mwenzako upendo wa kweli, mshikamano wa kweli. Hali kadhalika matumizi ya vidhibiti mimba. Kule mwanzoni tulisema Waisraeli waliuona uzazi kama baraka, kama baraka. Kwa hiyo mwanamke aliyekosa uzazi au mwanamke aliyekosa uzazi alionekana ni mwenye laana, na hivyo alipaswa pengine hata kutengwa. Tusikie mahali fulani kwamba kama viungo vya uzazi kwa mfano viliharibiwa kwa makusudi, basi mtu yule hakustahili kuitwa hata kukuwa mmoja miongoni mwa raia wa Israeli, kuwa Mwisraeli. Sasa dawa hizo ambazo wanawake wanazitumia zinaingia akilini mwao kwamba wao ni wagonjwa daima, muda wote ni mgonjwa. Basi unakaa na paketi yako ya vidonge vya majira, akili yako inakwambia kwamba ikifika saa ngapi, saa 9, saa 10,
Labda saa 1, kila mtu ana ratiba yake.
Kila mtu ana ratiba yake mwenyekiti, wengine asubuhi,
Ratiba ya kisayansi sio asubuhi.
wengine anameza asubuhi, wengine jioni,
Wewe na meza asubuhi ana laki jambo.
wengine saa 3
Kisayansi ratiba halisi ingekuwa mwanamke ameze vidonge kile saa 9. Saa 9
Usiku au alasiri.
alasiri.
alasiri, ili kwamba ichukue masaa 3 4 kuweza kuyeyuka, na muda unaofuata ndio muda ule ambao unakuwa wanasema optimum, ndio muda ambao hata kama mwanamke akikutana na mume wake hawezi kupata mimba kwa sababu inakuwa tayari mkishafanya kazi. Kwa hiyo anasema naye meza saa 2 asubuhi na laki jambo. Kumeza saa 4 ni kama vile unajiharibu mwenyewe. Basi kwa hiyo mwanamke ambaye anatumia vidhibiti mimba, akilini mwake amekwisha jitengenezea ugonjwa kwamba mimi ni mgonjwa. Sasa unamuuliza kama utakata, kama mwanamke atakata kwamba yeye si mgonjwa, kwamba mimi si mgonjwa, na sasa utamuuliza sasa unameza hivyo vidawa kwa sababu gani? Unatibu nini mwilini mwako? Bila shaka atakwambia nataka kuzuia mimba. Aha, kumbe mimba ndio ugonjwa. Kwa hiyo anawaona watoto, yani mimba si ndio mtoto tumboni mwa mama?
Ndio.
Basi anamuona tumboni mwa mama kama mgonjwa, kama ndio ugonjwa wa kuzuia au kama balaa hivi ambalo lazima aliepukwe. Hali kadhalika basi, ili balaa hili lisimpate la kuwa na mtoto tumboni mwake au mimba, basi anafanya nini? Anauharibu uzazi. Kumbe anapotumia madawa yale anakwenda kuharibu uzazi wake ili asipate mtoto, asipate mimba. Niseme kwamba katika hili watetezi wa utamaduni wa kifo na wale wanaohamasisha matumizi ya vidhibiti mimba wamefaulu. Na sijui kwa nini Bibilia, hata katika Bibilia, hata yule nyoka pale bustani ya Eden alimwendea mwanamke. Wewe mwanamke unasemaje? Unajua tena na mama kama yale, akaingia line. Unasema unaingia line? Akaingia line. Na hali kadhalika wanawake wa leo wanatumiwa na ibilisi kwa mtindo ule ule, wanaingia line. Nyinyi mnajua uzazi huu, afya ya kizazi. Afya ya kizazi ni unajua nini? Ni kutokuwa na mimba. Sasa utafanyaje afya ya kizazi? Basi mimi nakupa madudu haya, meza ili usipate mimba. Kwa hiyo afya ya kizazi kwake ni kutopata mimba. Anasahau kwamba kwa kufanya vile anaharibu afya yake. Hii swala la ajabu sana. Kwa hiyo mwanamke anapomeza madudu hayo, anapotumia madudu hayo, madawa hayo yanafanya kazi mbili mwilini mwa mwanamke. Moja, inaharibu uzazi na afya ya mtumiaji, lakini pia inakataa kuzaliwa watoto. Kwa hiyo uzazi na watoto ndio ugonjwa unaowasumbua wanawake watumiao vidhibiti mimba. Kwa kila mama mnaponisikiliza sasa, mfahamu kwamba kila mnapotumia vidhibiti mimba mmekwisha weka adui akilini mwenu kwamba adui wako ni uzazi wako mwenyewe na adui wako mwingine ni matokeo ya uzazi huo, kama utapata bahati na baraka ya Mwenyezi Mungu ya kuwa na mtoto tumboni mwako, mimba. Kwa hiyo umekushajitengenezea akilini mwako adui. Na mimi nataka kusema kwamba hakuna neno lililo baya zaidi kama mwanamke kuona uzazi wake ambao Mwenyezi Mungu ameumba, amemuumbia bure, akampa bure, hasa leo anageuka anauona mbaya. Unajua ni sasa tulikuwa tunaongea kuhusu ushoga kwa mfano. Aingia akilini kwamba Mungu ametumba mtu mume na mtu mke na akatubariki, alafu akatuambia tuzaane. Sasa wewe unageuka unamwendea mwenzako wa jinsi yako kwa namna fulani, na kusema kwamba kama kuna kiwango cha juu cha ukengeukaji, hii hapo nadhani ndio tunakuwa tumefikia. Sina Kiingereza tumefikia mpaka wapi sasa?
Ndio nilikuwa namalizia malizia.
Kuna mamalizia.
Lakini uende.
Aha. Hii ya ngapi umesema hii? Hii kuua watoto umeshasema?
Kuua, unaweza kaelezea hiyo kuua watoto kidogo.
Aha. Wapendwa ambao mnatusikiliza katika Radio Maria Sauti ya Kristo nyumbani mwako, sifa moja ya vidhibiti mimba ambavyo vinatumia chachu bandia, hasa siku hizi, hasa inakuwa nyingi ile ya progesterone, inakwenda kuingilia ukuaji wa ngozi nyororo katika mji wa mimba. Ngozi nyororo ikiingiliwa, ama itapata shida kukua, itakuwa thin, nyembamba sana, ama itaharibika. Na kwa namna ambavyo vidhibiti mimba vimetengenezwa leo, kwa kweli vinaruhusu vijiyai kukomaa, kuiva, ovulation, na hivyo vinaruhusu pia muunganiko wa mbegu na kijiyai kupata watoto. Kinachogomba ni hiki kwamba mara baada ya mimba kutungwa katika mirija ya uzazi, mimba ile au mtoto yule anaposafiri sasa kufika kutoka kwenye mirija kuelekea kwenye mji wa mimba, anapofika sehemu ya mji wa mimba ambapo anategemea kupata lishe na hewa, yani chakula na hewa, anakuta mahali pale pameharibiwa au pamekuwa pembamba sana kiasi kwamba mtoto yule hawezi kujipandikiza. Katika lugha rahisi tungesema ni kama vile mtu umetoka jikoni, mama umetoka jikoni, unakwenda chumbani kwako, unataka upumzike, unafika kitandani pale kitandani sasa unataka ulale, unakuta kitanda kile hakuna godoro, pana nini zamani kuwa kamba, chaga.
Kama chaga za kisasa.
Tumeanza na kamba tukafika sengenge nini spring.
Spring.
Sasa tunasema tunachaga mambao. Sasa ni mbao. Tunaanza kurudi kwenye nondo. Unaona watu wanataka vitanda vya nondo. Basi unafika pale unapambana na nondo au unapambana na chaga, utasemaje? Unapata shida. Hasa mtoto huyu pale ndio mahali ambapo angefika kunasa, akapata chakula mle, akapata na hewa mle, akaendelea kukua kwa kadiri ya mpango wa Mungu. Kwa hiyo wanawake mnaotumia vidhibiti mimba leo hivyo, mfahamu kwamba asilimia kubwa ya vidhibiti mimba hivi vinaua watoto wenu kabla nyinyi hamjafahamu. Na kwa sababu hii Kanisa Katoliki liko sahihi kabisa, na sisi watoto watu tuko sahihi kabisa kusema kwamba mtumiaji wa vidhibiti mimba anatenda dhambi. Wangapi wanatenda dhambi mimi sijui, sina hakika wangapi wanaungama kama sisi Wakatoliki, wangapi tunaungama kwa kutenda dhambi hiyo hatujui. Lakini ufahamu ukweli kwamba kutumia vidhibiti mimba ni dhambi machoni pa Mungu, dhambi machoni pa kanisa. Nitaka nisisitize jambo hilo ili kila mmoja aweze kufahamu, hasa kwa vile mimi nimechelewa na muda umekwenda sana, nisingependa kuwanyima wale ambao mmekuwa toka mwanzo hapa wa kipindi hiki mkakosa kufaidi uhondo huu wa leo. Lakini Grace hapa aliniambia kuna nukta moja hapa nisemeseme kidogo. Inasemaje vile?
Watumiaji wanaweza kuwa tasa. Kilio kikubwa sasa mwenyekiti.
Kilio kikubwa wapendwa, infertility kwa Kiingereza wanasema infertility. Kiwango cha infertility kwa wanawake wa Tanzania sasa kimeanza kuwa kikubwa. Tunapokea simu kutoka kwa wanamama ambao kweli wana mahangaiko. Wana mahangaiko. Wale achana wengine tunaishi nao kule. Mimi mtaani kwangu mama mmoja alizaa mtoto wake wa kwanza na wa mwisho nadhani mwaka 1997, yuko mgani sasa, form 3 mgani sijui, hajazaa tena mpaka leo, anahangaika usiku kucha hapati mimba.
Ndio. Form 3.
Na huyu ni moja, lakini wako wengi wengi wengi. Kwa hiyo matokeo mengine makubwa, na nadhani ndio lengo lao hao watengenezaji wa vidhibiti mimba, ni kutafuta kutengeneza utasa kwa wanawake wa Tanzania, ili kwa lengo lao lile lile la kupunguza, la kudhibiti ukuaji wa idadi ya watu liweze kutimia. Nadhani hicho ndicho nafanya. Wanawake hao wa Faransa hawa, kama ambavyo nilisema nilipoingia, wanasema pia wamegundua kwamba kumbe tunapoendelea kutumia vidhibiti mimba tunawanufaisha watengenezaji wa madawa haya. Wao wanatajirika, sisi tunaumia. Kuna nini? Wanaharibu mazingira. Huko Ujerumani walifanya majaribio katika shule za sekondari za wasichana, wakagundua kwamba samaki wale wanageuka, unajua wanageuka yaani hata vijai hawatagi kwa sababu Hormones zile zinamwaga katika mito ile. Kwa hiyo wanawake wa Kifaransa walisema ifike mahali kwamba hawa wasitutumie sisi kama niseme ni mabuldoza, niseme yani kama dubwana fulani hivi isiko na akili hivi, kwamba mnajua kwamba mna bleed sana, mnajua mnapata mihemko ya moyo, mnajua mnapata stroke, mnajua macho hayaoni, mnajua mabakabaka mwilini, mnajua vichwa kuuma, mnajua mpaka vipanda uso, bado mmeng'ang'ania tu. Basi Wafaransa wanasema sasa basi kumbe nyinyi mnanufaika kwa kutengeneza madudu hayo ili sisi tuumie. Wamesema basi. Basi wapendwa, ngoja mimi niachie hapo kwa sababu muda wetu umetutupa sana, na mimi niseme tena basi mtanisamehe nimechelewa, lakini basi karibuni kwa mchango wenu wa mawazo, maswali au hata nyongeza pale ambapo mnaona hatujafanya vema katika kueleza. Karibuni sana.
Nikushukuru sana mwenyekiti, pamoja na kwamba umechelewa, lakini basi kila kitu kimekwenda vizuri.
Naam.
Kupitia 0222771734 na 0784313587. Karibu kwa mchango wako, maoni yako, tukiwa tunafanya mahitimisho ya jumla kuhusiana na Biblia na vidhibiti mimba. Naamini umesikia mengi sana sana tangu tulipoanza mada hii hadi tukiwa tunafanya mahitimisho hivi. Kwa hiyo karibu kwa mchango wako, kama utakuwa na swali basi karibu uweze kuuliza. Hello.
Halo.
Habari?
Nzuri dada, habari ya mjengoni hapo, habari ya wageni wetu hapo ambao wapo studio.
Salama. Njema kabisa, karibu.
Asante sana. Mimi ni Mheshimiwa Rais wa wauza urembo Msikwichi, niko Mtwara huko wa Tanzania. Mimi kwanza napenda kusema natoa shukrani sana kwa wataalamu wetu ambao wanakuja na tuelekeza hapo studio kila siku, na wanajitahidi sana kutoa elimu ambayo kidogo inatusaidia kwa Watanzania ambao kidogo tumeonekana tunakuwa na mapungufu ya elimu hiyo kuwa hatuna. Kwa hiyo napenda sana kutoa shukrani, na pia nilikuwa nasema inawezekana, ingekuwa inawezekana wangekuwa na utaalamu hai za kucheki kidogo na serikali ili haiza akawapa maelekezo, kwa sababu tunaona madhara ni haya aliyozungumza na mdau sana kipindi hiki kuhusu swala hili la vidhibiti mimba. Kwa hivyo ni swala ambalo lina madhara, ni hata kwenda kwa ushuhuda, nimeshuhudia mara kibao sana. Mimi mwenyewe nilikuwa na mke wangu au ninaye mke wangu amefika kupata ujauzito kwa muda mrefu sana, ile ilikata muda mrefu zaidi kwa sababu ya kuonekana na alitumia hivyo vidhibiti mimba. Alipohitaji sasa kupata mtoto, shughuli aliyoipata ilikuwa ndefu sana, na palikuwa na mgogoro tu, ila naona Mungu tu aliingilia kati. Ikawa maendeleo ndio kwa bado ikawa imeendelea, Mwenyezi Mungu akatujalia akapata mtoto kwa baadaye sana. Sasa nilikuwa naomba haiza, inawezekana serikali zetu hizi za bara la Kiafrika, inawezekana na Tanzania pia, inawezekana labda ikawa hawajafahamu kinamna fulani, ili malengo yao baadhi ya mataifa magharibi, maana nasema hivyo, inawezekana wao mipanga hao ikawa hawajui, labda wangekuwa na serikali aiza ikawa wakawaelekeza kuhusu utaalamu huu, inawezekana wao wakaangalia, je, kutuharibu wananchi wao ema kutujenga wananchi wao. Ni kitu ambacho nilikuwa natoa sana maoni yangu hiyo. Asanteni jamani.
Asante sana. Kwa sasa anatumia mama bado vidhibiti mimba, mama ameacha
Mama mke wangu ameacha tayari tangu kipindi kirefu, na alikaa muda mrefu kidogo akapata mtoto.
kwa sasa.
Sasa tuna mtoto mkubwa tu kidogo anatembea sasa hivi, nashukuru.
Hongera sana.
Haya, asante.
Haya, asante. Hello, pole. Hello.
Halo.
Habari?
Safi, habari au?
Njema kabisa, karibu.
Salama tu. Hiyo nani, mada yenu ni nzuri sana, ila nilikuwa naomba mada kama hiyo mngepeleka vijijini, maeneo ya Njombe.
Karibu.
Kuna kijiji moja nimeenda Njombe, sehemu moja ya Igoma huko, sehemu yenyewe mimi ndio nimesoma hapo. Zamani wakati tunasoma, unakuta shule tulikuwa tukimaliza wanafunzi 80 au mpaka 100 na lakini sasa hivi unakuta wanafunzi wanaomaliza pale wako 25, wanaoingia la kwanza labda 40. Serikali nayo inakuwa inachangia sana kwenye mambo kama hayo. Kwa hiyo nilikuwa naomba kanisa kama kanisa liweze kuwaelimisha waumini wake kwenye kanisa.
Labda umeweza kuangalia kwamba sasa hivi wanamaliza watu 20 wangapi, chanzo kinasababisha kitu gani hadi wanafunzi wanakuwa wachache kiasi hicho?
Sasa yaani hata jana tu nilikuwa naongea na kakaangu mmoja, ananiambia hivi, yeye itafika mahala nyumba huku zitafungwa.
Kwa sababu wanawake wamekuwa hawazai sasa.
Mm.
Unaona?
Mm.
Wanawake wamekuwa hawazai. Serikali inaenda kwa kigezo cha kusema kwamba maisha ni magumu sina nini, lakini ukifikiria bado msimamo ni ule ule. Hata ukizaa mtoto mmoja kumsomesha huwezi, maisha yamekuwa magumu tofauti na zamani.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo ina maana kwamba serikali ipo kwa ajili ya kuchangia labda kuteketeza taifa la Tanzania. Kwa sababu wananchi wa vijijini wamekuwa hawajitambui.
Aya.
Inaweza ikaenda gari ya serikali wanatangaza uzazi wa mpango, uzazi wa mpango, uzazi wa watu hawajapewa semina, hawajapewa elimu, basi watu wanaingia tu.
Mm.
Unaona?
Mm.
Kwa hiyo kanisa kama kanisa lingeweza kuingilia kati kuwaelimisha wananchi kwamba 1 2 3. Unaona? Kwa sababu wanaoumia sana sana ni watu wa vijijini ambao hawaelewi.
Mm. Mm.
Kwa sababu sasa hivi hata ukienda hospitali, mimi niko Gongo la Mboto hapa.
Mm. Mhm.
Mke wangu alishaniambia kwamba kuna hospitali moja iko Madafu hapa ni ya mission ya Roman Catholic.
Mhm.
Anasema mtu akienda kliniki wanamwambia kabisa kwamba uzazi wa mpango una madhara 1 2 3. Mimi mke wangu hatumii.
Mm. Mm.
Unaona?
Ndio.
Kwa sababu maisha kama ni kupanga, mnapanga nyinyi wawili na wewe mume na mke.
Mm.
Umeona? Lakini vijijini kule wanakurupuka tu, wanakurupuka tu. Unaona? Yaani wewe unafikiri kama nakudanganya, hebu mje mfanye semina siku moja, mwajaribu kutembelea vijijini. Tena kwa mfano mkoa wa Iringa au mkoa wa Njombe huyu, yaani ndio waathirika wakubwa kabisa kuhusu nani uzazi wa mpango. Watu hawazai. Mimi mwenyewe nina kaka yangu mtoto wa pili, mtoto wa tatu yuko darasa la 4 sasa hivi. Hawana mtoto, mwanamke bado mdogo.
Aya, asante sana ndugu yangu. Unaitwa nani?
Mimi naitwa George Liawa.
Asante Joji, umesema uko Gongo la Mboto? Aya, asante.
Yaani naomba mjitahidi sana. Yaani elimu mnayotoa ni nzuri, lakini iende vijijini. Yaani vijijini ndio waathirika wakubwa.
Sawa sawa, asante. Aya, mwenyekiti, umesikia watu wanataka kufunga nyumba huko, watu hawazai.
Kwa kweli atafunga.
Umeona, kwa sababu ya matumizi haya. Aya, ngoja niyapitie maoni ya wasikilizaji wetu. Anasema kutoka Basutu, mada ni nzuri. Anasema endapo kina dada kama hamtafanya kazi na kutaka kudanganywa na mtu yoyote, shirikisha Mungu. Naomba Marco Sule usiandike kifupi, ukiandika kifupi mi nashindwa kuendelea. Yani unajua mwenyekiti, kuna hivi vifupisho hivi vya siku hizi.
Ndio.
Ehe, sasa wengine vinatupa shida sana.
Kwa kweli.
Unaweza ukasema hivi kumbe alikuwa anamaanisha kitu kingi.
Mtu anaandika kumbe anamaanisha hiyo.
Umeona eh? Kazi. Kwa hiyo Marco Sule, tunashukuru kwa maoni yako, lakini naomba basi jitahidi usiandike kifupisho, afu kabla hujaituma hiyo SMS yako hebu icheki vizuri. Je, mtu akisoma ikimsomea ataielewa? Haya, huyu ameendelea tena Marco anasema kikubwa elimu itolewe hasa kwa wanafunzi kuanzia darasa la 6 na kuendelea. Wengine wametuma salamu huko.
Yeah.
Haya, wengine wanasema sasa hivi wanawake wengi ni wagonjwa kwa sababu ya vidhibiti mimba pamoja na kansa. Kawawa Edward kutoka Basutu ametuma huo ujumbe wake hapo. Lakini huyu anasema kutoka Ukerewe, juhudi za pamoja zinahitajika ili kuhakikisha mtoto wa kike anaishi kwa amani na pia kupata haki zake za msingi kama vile elimu, uhuru kufanya maamuzi sahihi na ulinzi wa kutosha kwa jamii yote. Haya, asante na wewe tunaheshimu mawazo yako. Hello. Hello.
Halo, salamu.
Habari? Karibu.
Asante sana. Kwa kweli nashukuru hapo studio kwa elimu mnayotoa juu ya vidhibiti mimba. Kwa kweli inaokoa jamii,
Ndio.
kwa sababu unakuta asilimia kubwa ya wanawake wa sasa hivi, yaani tuseme kama 85% hivi wanatumia hiyo vidhibiti mimba, lakini sasa kwa elimu inayotoa kwa kweli watajirekebisha. Unakuta mtu ana anaona ugumu wa kutaka kupata mtoto akataa, kwa sababu labda anategemea labda kutokana na nani uwezo wake wa pesa, labda ana kipato kidogo,
Mhm.
ndio maana anakuwa labda anaamua kutumia hayo madawa. Kwa kweli ni elimu nzuri sana inatoka hapo studio.
Mm. Asante sana. Ni nani?
Hapo naongea na Filipo Msuya toka Longoi hapa Kawaya Moshi. Kwa kweli tunashukuru kwa elimu yenu hapa, tunawasikiliza vizuri sana hapa. Niko na Festo Majani.
Haya, asante sana. Mungu akubariki.
Haya, pamoja sana kabisa, tunashukuru sana sana.
Haya, asante. Oh, hello.
Halo,
Habari?
salama, tumsifu Yesu Kristo. Dada yetu
Milele Amina, habari ya kwako?
salama kabisa. Mimi Alois Mbuya.
Karibu.
Kusema kweli dada, unajua wadada zetu hawafuati hicho kipindi kwa sababu hivi vidhibiti mimba vinaharibu na vina kansa. Sasa wao wanatumia tu kwa ajili ya kuzuia wasipate mimba, alafu wanakuja kupata kansa baadaye. Mimi Alois Mbuya nilikuwa na washauri dada zangu waache hivyo vitendo vya kutumia vidhibiti mimba. Mimi nawashauri waache, wao wasikilize hichi kipindi cha kwenu. Yaani namshukuru mwenyekiti Emil Hagamu kwa kutuwezesha sisi kupata hiki kipindi. Mimi Alois Mbuya nawapongeza kusema kweli.
Haya, asante sana.
Asante sana.
Asante sana.
Haya, mwenyekiti, muda wetu umetutupa mkono, ama Kiswahili sanifu, muda wetu umekwenda matiti. Naomba tuweze lugha yetu adhimu ya Kiswahili.
Usanifu gani wewe?
Kweli tena, mwenyekiti, nenda kachukue kamusi ya Kiswahili.
Mwende.
Hakuna sehemu ambayo inatuambia tuseme eti muda umetutupa mkono. Iko sio Kiswahili, ila tunatakiwa kusema kwamba muda wetu unaelekea matiti, yaani kwamba muda wetu na ufika ukingoni, tunamaliza.
Ila
Hiko ndo Kiswahili sanifu.
kumbe matiti na maana nyingi.
Pendeni kusikiliza nani kipindi cha Kiswahili.
Haya, nitasikiliza sasa.
Karibu.
Basi nashukuru sana Dada Hepi.
Mm.
Kwani washukuru wale wote ambao wamechangia, ila huyu mmoja ambaye anasema twende vijijini huko Njombe, shule zinakosa watoto. Sio Njombe tu, mimi nimesikia habari Moshi huko tangu miaka miwili sasa imepita, wanasema kule Moshi sasa walimu wanapita nyumba kwa nyumba kutafuta watoto kwenda shule.
Mm. Mm. Mhm.
Maana yake kweli watu vidhibiti mimba vimewakausha uzazi.
Mm. Mm.
Mtu asiniambie kwamba eti sababu ya maisha magumu.
Mm.
Hakuna maisha ilipokuwa rahisi hata mara moja katika historia ya mwanadamu, hakuna.
Mm.
Maisha ni magumu leo, tuko maisha magumu, wajukuu zetu watasema maisha magumu mpaka dunia itakapofika mwisho wake. Kwa hiyo sababu hizi ni za uongo. La msingi ni kwamba moja ambacho nadhani tunashindwa kufahamu na, tunakuwa watumwa katika kemikali.
Mm.
Unahamishwa kutoka kuangalia matatizo ya msingi ya familia yako, unakwenda kushughulikia mambo ambayo hayana msingi, unagezwa mtumwa, ushagezwa mtumwa kama Alois anavyosema, hatimaye unapata madhara yake.
Mm.
Madhara haya ni mabaya, ni ya kudumu, yanakufanya uwe fukara zaidi kuliko kama usingetumia. Yaani umaskini ambao unaupata baada kwa kuuguza majeraha na makovu ya mimba ni mkubwa zaidi kuliko kama ungepata mtoto. So kupata mtoto ni baraka machoni pa Mungu. Basi wapendwa, mada hayajaisha, tutakamilisha wiki lijalo. Ila tumkumbuke kwamba wanawake Ufaransa sasa wameanza kukataa kwa makusudi kutumia vidhibiti mimba kwa sababu za kiafya na kwamba vidhibiti mimba vinaharibu mazingira. Je, hatuoni kwamba sababu hii inatosha na sisi na nyie wanawake wa Tanzania? Tumsifu Yesu Kristu. Hadi juma lijalo.
Asante mwenyekiti, dada Grace.
Mimi napenda tu kuwakumbusha wanawake wenzangu kwamba sisi ndo wahanga, ndo wahusika wakubwa wa vidhibiti mimba. Tugeuke, tumeshaathirika sana kansa, tumepata kansa sana za matiti, za kizazi. Kwa hiyo tugeuke, tufuate njia ya Mungu.
Asante sana, asante sana dada Grace. Basi mimi niwashukuru pamoja Kuwashirikisha wasikilizaji wetu madhara makubwa tu ambayo wanapata pindi wanapotumia vidhibiti mimba. Kama alivyosema mwenyekiti, tutaendelea mada hii juma lijalo kwa mapana zaidi ili kuweza kuwapatia mwanga, muone, mtazame na muweze kung'amua jema na baya mkaweza kuliacha. Niwashukuru pamoja mwenyekiti na Dada Grace, niwatakie majukumu mema.
Asante sana.
Asante sana.
Asante kwa niaba yao, mimi naitwa Happiness Mlewa, niwatakie alasiri njema, muendelee kuisikiliza Radio Maria iliyo sauti ya Kikristo manyumbani kwenu.
Moyo umeleta